Mapema mwezi ujao, Wizara ya Maliasili na Utalii inatarajia kufanya mnada wa baadhi ya wanyama wenye madhara katika shughuli za binadamu ikiwemo mamba na viboko baada ya kukamilisha kanuni za mnada huo. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amebainisha kwamba wizara hiyo itauza viboko kwa njia ya mnada Mpanda mkoani Katavi, Babati mkoani Manyara na Mafia mkoani Pwani, hatua ambayo inasubiriwa kwa hamu na wakazi wa maeneo hayo waliokuwa na hofu ya kuuawa na kujeruhiwa na wanyama hao.
Ni wavuvi katika ziwa Babati mkoani Manyara ambao wanaona hatua hiyo ya viboko kupigwa mnada ni neema kwao, kwani walikuwa na hofu ya kuvamiwa na wanyama hao.
Viboko wanatusumbua sana na wanatuua kweli, na wamekuwa wengi mno. Yaani hapa ikishafika saa 1 boko wanatapakaa humu maeneo yote haya, na paka wanaenda katika nyumba hizi za pembezoni za ziwa huku, huwezi kutoka nje hata kwenda kukojoa.
Yaani kabla hujaingia hata ndani, kama kiboko kiamua kukuzuru unazurika hata hapa nje tu mlangoni mwa ziwa tu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kauli hii kama serikali ya Magufuli watekeleze kauli hii, maana sisi wananchi wa mkoa wa Manyara tumeipokea kauli ya Waziri wa Maliasili na Utalii kwa furaha.
Kwani Katavi hofu ilikuwa imetanda kwa wakazi wanaoishi jirani na bwawa la Milala lililoko wilaya Mpanda. Hivyo tamko la serikali la kufanya mnada viboko hao limeonekana kuwaweka huru na kuondokana na hofu waliokuwa nayo. Wakazi hao wa Mpanda wanasema mara kadhaa wameshuhudia viboko wakivamia makazi yao na kusababisha vifo vya watu, ambapo kwa mwaka huu watu wawili wameuawa huku wengine wakijeruhiwa na mara nyingine kuachwa na ulemavu.
Unashindwa kufanya ambacho ni cha msingi. Ukisema leo unaenda kuuza mboga unakuta wameshakula. Kwa hiyo viboko hao, kama itawezekana, kwa hilo tamko la serikali, tutaomba serikali wafanye hivyo wanavyohitaji wenyewe.
Lakini hawa boko walileta madhara makubwa makubwa sana. Mimi ni mmoja wapo wa kulima bustani, nina mashamba mawili. Moja kabisa nimeliacha kwa sababu boko wanachafua.
Na kwa ufafanuzi zaidi kuhusu mnada wa viboko na mamba, Charles Hilary amezungumza na Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu ambaye anaanza kuelezea idadi ya viboko wanaotarajiwa kupigwa mnada.
Tunakadiria kuwa na round figure ya viboko karibu 200 katika maeneo ya Mafia, Babati na Mpanda mjini. Kwa hiyo kama lengo letu lile la awali la kuwaondoa katika maeneo hayo kwa sababu wanaingiliana na shughuli za kibinadamu, maana yake ni kwamba hao wote tutawauza. Kwa hiyo mara tutakapo, make ni mnada. Sasa huu mnada watashindana wenyewe kupata nani mwenye ambaye amebidi hai na anatuconvince kwamba anaweza kutekeleza ile kazi ndiye atakayepewa.
Naam, tunajihakikishia vipi kwamba baada ya mnada huu wanyama hawa ambao wamepigwa mnada na kuuzwa na kupunguzwa kidogo tutaendelea kuwazalisha kabla ya mnada mwingine kufika?
Viboko katika maeneo haya ambayo yametajwa ni sema 1% ya viboko wote tulionao Tanzania. Tuna viboko wengi sana Serengeti, Mikumi, Rubondo na maeneo mengi yote ya hifadhi. Kwa hiyo hawa tunaowaondoa sio kwa sababu ya wingi wao. Tunawaondoa kwa sababu ya ukorofi wao na kwamba kuwepo wao, kwa sababu hawa viboko ni glazers, wanaweza kutoka mpaka kilomita 10 nje ya bwawa wanalokaa. Na wamekuwa sasa kutokana na sababu hiyo wanaingia kwenye mashamba ya watu, tunalipa fine sana, lakini wanasababisha mauaji maeneo mengi, na wamesababisha pia maeneo haya yenye maji yasitumike kwa shughuli zingine za wananchi.
Mheshimiwa, miaka ya nyuma ilishawahi kufanyika mnada kama huu na matokeo yake yalikuwa nini?
Hapana, miaka ya nyuma tulikuwa tunatoa vibali, tunatoa kitu kinaitwa kota. Kila mwaka tunakuwa na kota ambayo inaanza tarehe 1 Julai, kwamba wewe unakwenda kwa afisa wetu wa wanyamapori wa wilaya unasema nataka viboko 5. Kwa hiyo katika kota sisi kwenye wizara tunasema mwaka huu tutauza 15% ya viboko tulionao.
Kwa hiyo mtu yoyote alikuwa anaweza kuwinda, analipia, anakwenda kule anawinda viboko. Baadaye ikifika Disemba tunafunga ule msimu kwa sababu tunaashumu wakati huo ni wakati wanyama wote wanakwenda kuzaa. Tunafanya mnada kwenye maeneo ambapo viboko kwa asili hawakuwepo. Kwa mfano pale Mpanda mjini hawakuwepo viboko, walifuata mkondo wa maji kutoka Ziwa Tanganyika wakaingia kwenye eneo lile, hawakuwepo. Na lile bwawa ambalo lilikuwa ni matumizi ya kawaida ya wananchi sasa haliwezi kutumika kwa sababu hawawezi kulima, hawawezi kufanya chochote kile. Lakini maeneo mengine ambapo kuna viboko kama Babati, wale wamekuwepo kwa muda mrefu, isipokuwa ziwa Babati limezingirwa sasa na makazi ya watu na hatuna uwezo wa kuweka fence kwenye ziwa zima.